Nataka kufundisha neno la Mungu kwa style ya expository. Kwenye theology kuna kitu tunakiita expository, ambapo you don't have a standard following ya kimaandiko, rather you go around but you have one point that you want to connect. Na hicho ndio ninachotaka kukifanya mchana huu wa leo ili kuleta maana ya kile ambacho kimetuleta asubuhi hii ya leo. Kuna maandiko ambayo yapo kwenye Biblia na nitaomba mtu ambaye yupo kwenye maandiko atanisaidia. Mengine nitakuwa na paraphrase ila utayaweka ili watu waweze kujua nimeyatoa wapi, kwa sababu ya muda nilionao. Kama unavyojua kule kwetu tunahubiri masaa 3, ila hapa nimepewa lisali moja. Kwa hiyo mtanisaidia sana kwenda kwa wakati. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hiyo nitakuwa nikikimbia, lakini watu wa media mtatusaidia kuyarusha maandiko haraka haraka ili kutusaidia tunayoyaongea tujue tumeyatoa wapi. Bwana asifiwe sana. And I made my precaution kwamba I will do expository makusudi kabisa because of time. Kuna habari na hadithi kwenye Biblia ambazo nafahamu Living Water ni kanisa la neno. Ni moja ya makanisa ya kitume ambayo una uhakika utalikuta neno. Sasa mimi mniruhusu niongee kama mwanafamilia, sio niongee kama mhubiri mgeni aliyekuja kufundisha neno. Nyinyi neno mnalo. Sasa mimi nitatumia mlicho nacho kuhakikisha kwamba kinatufaidia. Na nitatumia mifano kwa sababu mimi nawajua, mimi nishai kuishi hapa, nishai kuja hapa na dada yangu zamani nikiwa mdogo. Kwa hiyo nawafahamu kwa undani na naweza I can tell. I can tell when people are making development or are stuck or are moving forward. I can tell. I can tell. Na ili tusaidike ni lazima kumruhusu mtumishi wa Mungu awe muwazi ili tupone. Na ndio maana nikasema baada ya mimi kuhubiri baba atakuja atafix chochote ambacho nimebomoa. Na kesho nipo tena na nitakuja. Hili ni kanisa la neno, na kuanzia mtu ambaye Mungu ametusimamishia mbele kama kiongozi wa nyumba hii ya Mungu is the man of the word to the extent you can feel neno sio tu analizungumza mdomoni, unaliona kwenye mwili wake. Mimi huwa nasemaga hata akienda kufanya mazoezi ile tunaonaga anafanyaga mazoezi, mimi naonaga anazuga. Lakini unaweza ukaliona neno kwenye mwili wake na mwili wa mama. Age yao, umri wao walionao na vile muonekano wao ulivyo na wanavyoenda. Na ukiwaangalia watu kama kina Pastor Naomi hapa, watu ambao wamekuwa nao karibu, you can see that freshness. You can see that freshness. Yani unaweza ukauona ule ufresh. Na nyinyi mnajua kuna watu tulikuwa nao hapa, tulianza nao. Kuna namna ukitoka nje ya neema hii, kuna namna unaona kuna ule ukavu ukavu, chovu chovu. Nimezungumza, nimesema nitaongea vitu vigumu. Mmenielewa watumishi wa Mungu? Na mimi niseme tena, baba utakuja kutengeneza. Kuna ile hali ya you can see the freshness of the word manifesting outside of the body. Kwa sababu neno hili ambalo tumepewa na Mungu, lengo lake halikuwa ili tuandike notes alafu tuondoke na notes. Ilikuwa tuliishi. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura, I mean kwenye Yohana sura ya kwanza, anasema neno likavaa mwili, alafu likakaa kwetu, alafu tukauona utukufu wake. So there is a procedure of the word. Linavaaga mwili, alafu linakaa katikati ya watu, alafu watu wanauona utukufu wa neno. Watu hawasikii mahubiri, wanaona utukufu wa neno. Kwa hiyo neno halionekani kwa watu, ila utukufu wake ndio unaonekana. So anasema neno likavaa mwili. Kwa hiyo kabla neno utukufu wake haujaonekana, neno linavaa kwanza mwili. Kwa hiyo neno pamoja na kwamba ni la roho na neno ni roho na ni la kiroho, lakini intention ya neno limekuja ili livae mwili. Kwa hiyo neno hatutegemei kuliona kiroho. Neno tunategemea kuliona kwenye mwili. Sasa kuna ile hali ya Upentekoste ambayo ukiangalia maisha na ukiviangalia vitu vinavyoendelea kwenye jamii, unaweza ukashawishika na ukaingia kwenye mazingira ya kufikiri kwamba mambo ya mwilini sio mambo ya Mungu. Yaani maisha mazuri kwa mfano, as long as una uhakika na parapanda italia utaenda mbinguni, vingine vyote doesn't matter. No, neno lilivaa mwili kwa sababu Mungu ni roho. Mungu ni roho, na kila kiumbe ambacho hakiko duniani ni roho. Shetani naye ni roho, japokuwa yeye sio wa kiroho. Devil is a spirit but is not spiritual. Malaika ni roho watumikao, we know that. Kwa hiyo Yesu Kristo kabla hajaja ulimwenguni, ambaye anaitwa Neno, ambaye anaitwa Neno, ambaye anaitwa Neno, Yesu Kristo ambaye anaitwa Neno. Mind you, this is word extravaganza, so we have to center ourselves in the word. Yesu Kristo ambaye anaitwa Neno, kabla hajaja katika mwili alikuwa roho. Alikuwa roho. Kwa hiyo neno la Mungu lilikuwa roho lilipokuwa kwake. Na Mungu alipotaka kuumba dunia hii aliyotaka kuumba, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. So vyote viwili viliumbwa, mbingu iliumbwa na nchi iliumbwa. Makazi ya roho zote Mungu aliyaweka yawe mbingu, na makazi ya miili na vya mwili vyote akaviweka viwe kwenye nchi.
Yes.
So where was God when he was creating? Kama yeye ni roho, alafu akaumba mbingu na nchi. Kwa hiyo maana yake mbingu imeumbwa na nchi imeumbwa. Huyu muumbaji yeye alikuwa yuko wapi? Then yeye alikuwepo, ndio mwanzo wa vyote. Hana mwanzo. He was there. Alafu mbingu akaitoa ndani yake na nchi akaitoa ndani yake.
Yes.
Kwa hiyo kabla nchi haijawa nchi, ilikuwa rohoni.
Yes.
Ilikuwa ndani ya roho. Na kabla mbingu haijawa mbingu, ilikuwa ndani ya roho. So mbingu sio kiroho, mbingu sio roho kwanza. Mbingu ni mahali. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, tukifika huko mbeleni baada ya haya yote yakishaisha, itakuja mbingu mpya na nchi mpya. So there is a heaven that is existing now. Kuna mbingu inayoishi saa hizi, ila itakuja mpya. Swali ni kwamba iko wapi? Kwa sasa iko wapi? Na nchi itakayokuja ni mpya, ila kwa sasa iko wapi? Hayo nitaendelea nayo kesho, ila kuna mahali naenda. Nisikilize. So kama kutakuwa na mbingu mpya na nchi mpya, zile za kwanza zimepita ambazo ndo hizi sasa. Anasema kutakuja kuwa na Yerusalemu mpya, ambayo hiyo ndo wataingia wale watakatifu wa Bwana, wale walioishi neno, wale walioishi katika roho, wale waliokubali, wale waliomwamini Yesu Kristo, ndo wataishi kwenye hiyo nchi mpya na mbingu mpya. Kwa hiyo bado hata baada ya parapanda kulia itatokea tena nchi.
Yes.
So hatuwezi kuikimbia nchi. Kwa hiyo miili hii tutakuwa nayo. In the matter of fact, Biblia inasema hivi, tutapata miili mipya. Kwa mbinguni kule hatuendi kwa roho, tuna miili tutapewa ambayo ni mipya. Kwa kuna namna hatuwezi kuikimbia miili. Miili ipo tu.
Yes.
So tunapozungumza habari ya neno kuvaa mwili, neno kuvaa mwili, maana yake tunapoanza kulisoma neno la Mungu, tunapolijua neno la Mungu, ni vizuri tukalijua lenyewe kama lenyewe.
Uzuri ni kwamba namshukuru Mungu sana anayepangilia mambo. Pastor Monya amemaliza kila kitu hapa. Ametueleza characteristics za neno, ametueleza sifa za neno, ametueleza neno lilivyo. Now, hili neno linapokuja kwa mtu linatarajia nini? Linatarajia nini? Linatarajia litoke kwenye hali ya ukiroho, lianze kumanifest kwenye mwili.
Amen.
Lianze kutokea kwenye mwili. Yaani neno kabla halijatokea, kabla halijawa kitu cha kuandika, lengo la neno linakuja ili litokee kwenye ngozi yako, litokee kwenye biashara yako, litokee kwenye kazi zako, litokee kwenye maisha yako, litokee kwenye namna yako ya kuishi.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Kabla hili neno halijawa kitu cha kukariri, kitu cha kuhubiri, kitu cha kusoma, lengo lake ni kwamba ninachokisikia na ninachokisoma na ninachokiishi kitokee. Kitokee. Yaani kiwe humu, kiwe humu, kiwe humu, kiwe humu. Yesu Kristo, kuna hadithi moja kwenye Biblia sema kulikuwa na mama alikuwa anatoka na damu miaka 12. Sinaijua hiyo story. Biblia inasema akasema moyoni mwake, mimi nitakwenda nitashika pindo la vazi lake, alafu na msiba wangu nilionao utakoma. Jesus is the word. So the woman went to touch the word. Yule mama alienda kushika pindo la vazi la neno. Yesu ni neno.
Yes.
Na alivaa vazi, hata lile vazi alilovaa.
Yes.
Kiasi kwamba mama aliposhika, hakuhitaji kushake hand na Yesu. Aliposhika vazi la Yesu akapata kilichoko kwenye neno kikaja kwa sababu uzima uliokuja kwa yule mama, uzima uliokuja kwa yule mama sio maombi, sio uponyaji. Uzima uliokuja kwa yule mama ni habit of the word. So she got contact of the word. Alikutana na neno, she contacted the word, na neno likampa hali yake. Kwa hiyo afya njema ndani ya muamini sio kitu cha maombi na maombezi. Afya njema ndani ya muamini ni tabia ya neno. Neno haliugui.
Amen.
Neno haliugui. Neno haligonjeki. So kuna kusoma neno ili kujua maandiko na kuna kusoma neno ili kupata tabia ya neno. Linaumba. Kwa hiyo kunatakiwa kutokea hali ya kuumbika kwa vitu ndani ya mtu aliye na neno. Mtu aliye na neno iwe ni kawaida vitu kuumbika kwenye maisha yake. Kama havipo kwa sababu ya uwepo wa neno ulioko ndani yake. Biblia inasema neno lina, kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 pale. No, ni sura ya 4. Anasema lina 4:12, anasema lina uwezo wa kutambua, lijepesi ya kutambua mawazo. Kwa hiyo neno lina mawazo. Yaani neno linaweza likaingia ndani ya mtu likaproduce idea. Na hiyo idea, yani kwa sababu ya neno ulilopata kuna mawazo yanakuja. Yani kwa sababu ya neno ulilopata kuna mawazo yanakuja, yanakwambia hivi, wewe unaweza ukawa na kiwanda cha maji. Neno, yani neno lililokuja ndani ya kichwa chako, neno la Mungu hili hili la Mathayo 4, hili hili la Yohana 3:6, hili hili linakuja linakuonyesha possibility. Maana yake nini? Neno linakufungua fungua possibilities zinazoweza kuonekana kwenye maisha yako. Kwa hiyo neno linakutoa kwenye umwili.
Yes.
Linakutoa kwenye umwili wa watu wengine, linakuleta kwenye umwili wake. Because Yesu alikuwa anaishi hapa duniani, hakuwa anaishi nje ya wanadamu, alikuwa anaishi kama mwili, lakini alikuwa anatuonyesha tabia ya neno katika mwili. Limitations za wanadamu wa kawaida wasio na neno, yeye hazikumuhusu. Mahali ambapo wanadamu wa kawaida wasio na neno wao wanakwama, ila yeye kwa kuwa analo neno, ukatuonyesha utofauti.
Yes.
Umwili wa neno, kuna mahali hazuiliwi. Mwenye neno kuna mahali hakwami. Mwenye neno kuna mahali hawezi kuachilia vitu vikapotea, kwa sababu hii ni neno. Sasa nilikuwa narudi kwenye discussion mama. Tunalo neno na tunaye mtumishi wa Mungu anayelijua neno. Mama analijua neno. Neno linatembea kwenye hii huduma miaka nenda miaka, kiasi kwamba unaweza ukaliona. Unajua kuna neno la kuhubiri na neno la kuishi. You can attest this man of God lives the word from his look. Mimi nazungumzia muonekano kwanza wa kawaida, kwa sababu shuhuda zetu zisitoe mbali. Usitafute shuhuda ya Morris Cerullo wakati tuna shuhuda ya Onesmo Ndegi. Now you can tell from the look, from the health, from the battles huduma hii ilizopitia, from the battles mtumishi wa Mungu pamoja na mama walizopitia. You can tell. You can tell how these people are moving, are living. They are still breathing, they are still preaching, they are still moving forward. The work of God is still here. Kwa sababu unaweza ukafikiri kwamba huduma ni kama biashara yako, na sisi tunadili na watu kama unavyodili na watu. Wewe unadili na watu kwenye biashara yako, anayekusaidia dukani, na sisi tuna wachungaji wasaidizi. Tuna watu wanaotusaidia. Characters zinatofautiana hivyo hivyo. Mdada wako wa kwanza anaweza kukuibia hela, na sisi huku unaweza ukaibiwa hela na muhesabu sadaka. Hivyo hivyo yani. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo. But you see, because these people have the word, they trust the word. Achana kwanza na akili ya kwamba hii ni huduma wanatakiwa wafanye. No, think of the word. Men of the word. Kuna kitu wamekiamini kwenye neno. They don't give up. Lakini wewe unalo neno, unahubiriwa neno, lakini ukipita kwenye vitu fulani fulani, you want to give up. Sio kama mnaelewa? Mnaelewa ninachokisema? Ni lazima kuwa na ile survival syndrome ya neno, kwamba neno ni bishi, liweke kokote litasurvive.
Yes.
Lakini neno linalo survive sio neno la kusoma na kukariri, ni neno lililovaa mwili.
Yes.
Ni neno lililovaa mwili ambalo mtu ameliishi, analiongea, analinywa, mpaka akili yake inajiona hivyo. Kuna kitu neno linakwambia ambapo unasoma unasikia, unasoma unasikia, unaamini, unaliona. Sio issue ya kuamini tu, linageuza ufahamu. Warumi 12 anasema hivi, mgeuzwe, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kiingereza anasema hivi, be renewed in your mind, be transformed by the renewal of the mind. So the transformation of life, before it happens outside, it happens inside.
Yes.
So the word of God has to renew the way we think, has to renew the way we see things, has to renew the way we approach our life.
Yes. Amen. Yes.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So tunaondoka kwenye kulipokea neno kama wasomaji, kama wahubiri, kama walokole, bali tunaligeuza kuwa kitu ambacho tunakinywa, tunakiabsorb mpaka kianze kuonekana kwenye miili yetu.
Yes.
Mtu anayesema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hayo ni maneno ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Yesu akiwa anafanya argument na profesa wa sheria, mwanafalsafa wa sheria anaitwa Nikodemo, alipomuuliza Yesu Kristo, na nikikuangalia sisi tunahubiriki neno kama wewe, kwa sababu Yesu hakuwa na Biblia nyingine. Yesu alikuwa na Biblia ile ile ya Mafarisayo. Hakukuwa na agano jipya by that time. So Yesu kaja anatumia maandiko yale yale ambayo Mafarisayo wanatumia kila siku. Yesu kaja anatumia maandiko yale yale ambayo wanatumia Waandishi na Mafarisayo kila siku. Lakini Nikodemo akaamua kujiweka tofauti na wenzie. Akaanza kumexamine. Akasema hivi, nimekuangalia, nimekufuatilia. Hakuna mtu anaweza kufanya haya unayofanya isipokuwa ametoka kwa Mungu. Maana maneno tunayohubiri ni kama wao wanayohubiri, kiasi kwamba watu wote wakawa wanamsikiliza na wanasema kabisa, huyu jamaa anafundisha kwa authority, anafundisha kwa amri tofauti na Mafarisayo wanavyofundisha. Yaani Yesu alipokuja akiongea, Mafarisayo walikuwa wanafundisha, lakini ni kama hawaamini wanachofundisha. Ila Yesu akiongea anawaambia hii iko hivi na hivi, ngoja niwaonyeshe ni halisi kwa sababu hii na hii.
Yes.
So ni kama watu walikuwa wakimwangalia Yesu, baadhi ya watu wanamwangalia, wanaleta argument. Mfano argument za Sabato. Yesu anazungumza na wenyewe wanamuuliza maswali. Je, ni haki kufanya hiki na hiki siku ya Sabato? Maana unamuona Yesu anaponya watu siku ya Sabato na ni sheria ya Musa. Yesu anakuja anajibu, anasema hivi, you are right. Lakini nitawauliza nyinyi, ng'ombe wako akiingia kwenye shimo siku ya Sabato, utaacha kumtoa? Anakosa majibu. Yesu anasema hamna sababu. Kama ng'ombe wako tu unamtoa siku ya Sabato, vipi kuhusu mwanangu? Vipi kuhusu watu niliowaumba? Vipi kuhusu watu wangu? Kwa hiyo wao walikuwa wanamchukulia Yesu kama mtu tu wa kawaida, kumbe ni Mungu ndani ya mwili, akiwa ana maagizo, akiwa neno, akiwa neno, akiwa neno ndani ya mwili. Please, ninaomba uelewe ninazungumzia neno likiwa kwenye mwili. Sorry, am I making sense?
Yes.
Are you getting what I'm saying?
Yes, sir.
Neno likiwa limekaa kwenye mwili. So linatembea mtaani, lina maagizo yake, lina maelekezo yake. Now neno ni la Mungu, sio la mtu. Hili neno lililovaa mwili ni la Mungu. Kwa hiyo limetoka kwenye kuwa sauti inayosikiwa kwenye masikio, limekuja kwenye mwili unaotembea wenye miguu na mikono. Lilifanyika mwili ndani ya tumbo la mwanamke. Mwanamke Mariam alipopelekewa neno, lile neno ndo lilifanyika likawa mwili. Alipoliamini, Biblia inasema hivi, heri yeye aliyeamini yote aliyonena kwake, maana yatafanywa na Bwana. Na hilo nalo ni andiko lililotolewa kwenye neno. So wakati malaika Gabrieli anaongea na Mariamu, wakati anaongea naye, Mariamu alipomaliza tu kuamini, akageuza kile alichokiamini kikageuka mwili. Neno ni maagizo ya Mungu, ni maelekezo ya Mungu tangu mwanzo. Waebrania 11 mstari wa 3 anatuambia ya kwamba neno la Mungu kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno, vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. So when we read that Hebrews 11 chapter verse 3, we are tracing back Genesis 1:3. Maana yake nini? Mungu akasema, kwa sababu tunasema kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno. So tunarudi nyuma kwenye mwanzo kabisa, tunaangalia kwenye theology kuna kitu kinaitwa the law of first mention. Kwa ukiona anasema hivi, kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno, you have theologically to trace back hiki anachokisema kimetokea wapi. Dada, unaelewa unachokisema? Umepumzika kidogo. Usifunike mtandio shogangu. Usifunike mtandio, toa mtandio huo. Huo ndio unakupa hali ya kujisikia kama unataka kupumzika. Toa mtandio, mjini hapa kuna joto, hakuna joto, hakuna baridi. Yeah, because we have to mean what we came here for.
Yes.
Ili sio tu kama ni kipindi kama kipindi kingine tunakuja kusikia neno. No, we are here for transformation. We are here for transformation. Otherwise ulokole wetu na Ukristo wetu hauna maana. Ndio watu wanatushangaa tu, wewe saa 6 asubuhi, wenzako kwenye biashara, wewe uko kwenye kusikiza neno la nini? If it won't make sense kwamba it can change your life. Watu wanasafiri kwenda Tanga, wanasafiri kwenda Bukoba, wanaziacha biashara zao ili kutafuta dawa.
Yeah.
Wewe na wewe umeiacha biashara yako huko hapa. You are here for what? Kama hutapeleka badiliko lolote kwenye biashara yako, kama hutapeleka badiliko lolote kwenye kazi yako, kama hutapeleka badiliko lolote kwenye mambo yako, it has to bring a meaning why you left everything the whole week ukaja kwenye ibada.
Yes. Amen.
It has to make sense.
Yes.
It has to make sense.
Otherwise ni mlokole mmoja tu anayetaka kuonekana anampenda Mungu. Doesn't make sense. Lazima ujiambie kwamba nilikuja kwenye karakana. Hapo umekuja kumwaga oili mwanangu, chukua oili nyingine ambayo ukiingia nayo kitaa, kila mtu anaona gari inakimbia isivyo kawaida.
Yes. Amen.
Inawasha moto isivyo kawaida.
Amen.
We didn't just come here to fill a day. No. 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 Brothers and sisters, hatujaja hapa kwa sababu hatuna shughuli za kufanya. Mungu ni shahidi yangu. The way I love my brothers and sisters, the way I love ministers of God, I would wish to be all of the days. So I left from a meeting to come here. Because this is my primary life. Vingine vyote vitasubiri. This is my primary life. So don't think people left things to be here. No, my friend. No, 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 no. So unapokaa hapa umekuja kipindi cha asubuhi cha mchana, take it serious. Ndio maana unaona nitakwambia nataka kukufundisha practicality of it. Ili ukitoka hapa kuwe na sababu kwamba hivi kwa nini nilienda wiki nzima. Ijumaa leo ujue mtumishi. Hallelujah. Hallelujah. So when we speak about the word, ukichukua ile Waebrania 11:3 alafu ukarudi ukairusha kwenye ile Mwanzo 1:3, tunamuona Biblia inasema Mungu akasema. Na kila aliposema kitu kikatokea. Of course we understand. Biblia inasema mstari wa pili pale kwenye Mwanzo 1:2 anasema Roho akawa ametulia juu ya maji. We know the word cannot work without the spirit. Roho haiwezi kufanya kazi neno haliwezi kufanya kazi isipokuwa kuna roho. Kwa hiyo neno bila roho ni patupu. Hiyo nayo ni shule ya siku nyingine kabisa. Hiyo na wachapa nayo kesho mwanangu hiyo. Neno bila roho haina issue. Ndio maana alafu tatizo la roho sasa ni impartation. Spirit is by impartation. Spirit, you don't stay in your room and receive. No. Even Paul the apostle, baada ya kuhudumiwa na Yesu, Yesu anamtokea Paulo njiani. Amemaliza kumtokea njiani, hakumjaza roho hapo hapo. Akasema hivi, kuna bwana anaitwa Anania. Maana roho ili ingie, there must be someone that God has trusted ili akujaze wewe roho.
Yes. Amen.
Na hapo ndipo sasa fault inapotokea kwenye kanisa la Living Water. Unapomchukulia mzee Onesmo Ndegi kawaida, kwa sababu yeye amejiweka kwenye ukawaida na wewe unamuona kawaida. Kumbe huyu baba anacho cha roho cha kulifanya hilo neno unalolijua liweze kutokea kwenye mwili.
Yes.
Ndio nilikuwa naelekea huku. Ndio maana nikamwambia nitaongea mambo magumu. Nimeanzia mbali, mmeniharakisha. Bwana asifiwe. So tunao Wakristo wengi wamejaa neno baba. Wamejaa neno, watu wa Living Water. Wana neno. Wana neno balaa, waguse kidogo. Mimi sina dada yangu mimi namjua. Umguse Edina kidogo. Anambia neno linasema hivi. Na wanavyompenda mama yao. Wote wakiongea wanaongea kama mama yao. Swala la kujiuliza ni hili. Mama yao amepitia mangapi ambayo wao wameshindwa kuyasurvive, alafu mama yao ameyasurvive. They talk like their mother, they speak word like their mother, but they cannot survive what their mother has survived. Vijana wa kiume wa Living Water, they talk like apostle. Ni mshikaji wao, wanamuona baba wa miaka anaelekea 70 sasa. Hivi 70 ushafika mzee wangu? 61 sasa hizi anaelekea 70, huyu ndio unaondoka hivyo mzee wangu. 70 unaingia hivi karibuni. Imagine 61 but very fresh. Wanaongea kama apostle, yuko karibu nao, anaweza akabia na apostle alivyojiweka kawaida. Si mtu wa neno, hajua kabisa mimi neno lipo tu. Saa yote ningetaka kulifyatua na lifyatua, hata anaweza akaja akakupa 5 ukachukua kawaida. Nilikuwa vijana unamkuta sasa, tulikuwa na ndege pale. Ulikuwa na ndege? Ndege. Baba yako wa kiroho unasema nilikuwa na ndege. How dare you? Unakuta vijana wanapigana simu. Mwanangu ndege zilipita hapa. Ai! Skatlovradeska baladaba. May I die before I do that. Na hiyo ni kasumba ya nchi.
Ni kasumba ya nchi. Tuna tabia ya kuchukulia watu poa kwa sababu wamejiweka kwenye ukawaida. Kwa sababu nisikilize nikwambie, Mungu alikuwepo pale na Yusufu wakati Yusufu anaenda gerezani.
Yes.
Hey, wakati watumishi wa Mungu wanapitia misukosuko ya maisha, ya huduma zao, ya ndoa zao, ya kazi zao, don't think Mungu ametuacha. Mungu wakati Yusufu anaenda gerezani, he was there. Na wakati Yusufu ameingia gerezani, Biblia inasema Yusufu akaingia gerezani.
Yes.
Baada ya hapo, mstari unaofuata, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu where? Gerezani. Ninyi mko mtandaoni mna discuss gereza la Yusufu, kumbe Bwana yuko naye gerezani. Mnaungana, mnamuombea Yusufu atoke gerezani. Mungu anawaambia mkimtoa gerezani huyo, mmemkosesha mtu wa kumtaja kwa Farao.
Yes.
Jaribu kumtoa Panta kwenye gereza lake, atakayekupiga ni Mungu. Jaribu kumtoa Mama Rose Mushi kwenye gereza lake, atakayekupiga ni Mungu. Wewe unaliona gereza lake, unayasema gereza lake, unalitukana gereza lake, kumbe ndani ya lile gereza, ndani ya lile gereza wa kumtaja kwa Farao yuko hapo.
Yes. Yes.
Na changamoto ya Mungu sasa, anaruhusu tuyaone magereza ya watumishi wetu. Habari za Yusufu kila mtu anazijua. Yusufu kabaka, Yusufu kabaka. Alikuwa anajifanya mtumishi. Kiko wapi? Kiko wapi? Kaingia hapa Misri, hawajui watoto wa mjini. Tamaa tamaa tu, tamaa tamaa. Anajifanya Mwebrania. Kiko wapi sasa? Ona ameingia gerezani na kimemramba. Tuone huyo Mungu yuko wapi wa kumtoa gerezani. Yuko Misri hana baba, yuko Misri hana mama, hana hela ya kulipa lawyer, hana mtu wa kumtaja. Ukidhania Yusufu Mungu amemwacha, kumbe Mungu amemtegea mtego. Highway ya kuelekea palace haiko palace.
Amen.
Highway ya kuelekea palace haiko kwa Potifa.
Yes.
Highway ya kuelekea palace iko Ikulu.
Yes.
Na hiki ndicho kanisa la Mungu halijajua. Watu wanadhania ili waonekane wa kiroho wanatakiwa tu wapate miujiza. Watu waonekane wa kiroho vitu vinatakiwa tu kwenda sawa. Kuna saa ukianza na Baba ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ujue mstari unaofuata huko mbele, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti.
Yes.
Kila mtu anayo hiyo saa.
Yes.
Kila mtu anayo hiyo saa. Kila mtu anayo hiyo saa. Ole wako wewe unayoicheka saa yangu ya bonde la mauti. Kwa sababu kitu pekee unachotakiwa kujua, nikiwa kwenye bonde la uvuli wa mauti, hapo napo anasema sitaogopa mabaya, kwa maana wewe. The thing is, akiwa pamoja nasi hakupi wewe taarifa. So unaweza ukawa unaniona kwa nje napita bonde la uvuli wa mauti, unasema amekwisha, kimemramba, nchi nzima inajua mabaya yake, watu wanamsema mitandao ya kijamii. You don't know baby, inside me Bwana yuko pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji, gongo lake na fimbo yake vyanifariji, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Hallelujah,
Amen.
Zimeinuka huduma nyingi tu ambazo zinakuaminisha ili uonekane Mungu amekutendea mema, ili uonekane wa kiroho, lazima uone mafanikio kila upande. Kwa hiyo umekaa pale Living Water we unaona mbona sipati muujiza, mbona sipati muujiza. Meza haiko nyuma ya bonde la uvuli wa mauti, meza iko mbele.
Yes.
Ili ukutane na waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, lazima upite bonde la uvuli wa mauti. Na nikupe taarifa nyingine, anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Maana yake huna watesi, hamna meza.
Yes.
Mwambie yako meza mwenzie watesi. Umezoea kwa hali ya kawaida kwenye meza yako unaalika washikaji zako, unaalika rafiki zako. Ila ukimruhusu Mungu akuandalie meza, utakaowakuta mezani ni adui zako, watesi wako.
Yes.
Na unatakiwa uendelee kula, unatakiwa uendelee kunywa, unatakiwa uendelee kufurahi.
Yes.
Oh, put on your makeup baby, put on your nice suit, sir. Make sure you are going to that table. Hiyo jina aliyokuandalia Mungu.
Kuhusu mtesi wako, it's not your business, it's God's business. Yeye ndo akawaalika kwenye sherehe, yeye ndo amewapa kadi kwenye sherehe. He just wants you to eat. Kazi yako ni kula.
Amen.
Sit down, sit down, sit down. Nimeambiwa natakiwa kumaliza dakika 10. Now listen to me. Hapa na dakika 10 zimesalia hapa. Na shughuli ndio kwanza mbichi. Hallelujah. So, wakati nakuelezea kuhusu neno, nimekatisha kidogo ili muelewe ninakokwenda, maana naona kama nachukua muda mrefu nikajisahau, nikajua niko kanisani kwetu kwa maana risala kwanza lote ni introduction ya somo. So neno lipo, neno tunalijua, tunayakariri, but how many of us we can live the spirit of the word? How many of us we can live the spiritual side of the word? The spiritual side of the word requires impartation. Requires impartation. So tunao watu wengi ambao wamejaa makanisani, wanahubiriwa neno na watumishi wao wa Mungu, but they cannot live the word. Hawawezi kuishi ile ngozi alionayo Apostle Ndegi, hawezi kuishi kushinda vile vikwazo ambavyo yeye amevuka, because they don't get the spirit part of the word. Spirit is by impartation. Spirit is by impartation. Spirit is not Biblia inasema hivi, aliposema nami ndipo roho iliniingia. Maana yake lazima uwe na wakusema na wewe ndio roho iingie. Una wakusema na wewe roho haipo. So umesikiliza mafundisho hapa, unasema tayari nishasikiliza. Wengine mnaenda mbali kabisa. Unajua nilikuwa kwa Onesmo. Can you call your father, biological father, on the first name? Can you dare? Unaweza ukamuita baba yako aliyekuzaa jina la kwanza? But we are breaking all over the protocol. Why? Because anakupigiaga simu anakuambia mwanangu tuna Penueli, hebu angalia unachoweza kufanya. Naambia shoga yako, unaona ndege amenipigia simu hapa, kuna hela wanataka ofisini. You are cursed. That's why mna neno lakini hamna matokeo ya neno. Neno jingi kuliko matokeo ya neno. Majirani zenu tunawaheshimu. Tunawaheshimu. Mtoto wa jirani ndo anakuja kuchukua roho. Na wakati wewe ni mtoto wa nyumbani utakiwa uchukue roho. Ndio maana tunao watu wametoka kwenye huduma hii wana neno, wamejaa neno ila hawana roho ya neno. That's why wameenda wameanza vimekufa. Because it has to be the spirit of the word. Fact ya kwamba unayajua maandiko kutokea Living Water doesn't mean you live the impact of it. Impact of this takes the spirit. I will give you few references za neno na roho ili ujue. Na sikutajii mambo ya Agano la Kale kwanza, nikuanzie mambo ya Agano Jipya. Ili usije useme ya wanakalili mambo ya Agano la Kale ndio anatuletea hapa. Biblia inasema hivi, Paulo mtume anakutana na Yesu ana kwa ana akiwa anaitwa Sauli. Akiwa anaenda kuliwa kuwatesa watu wa kanisa. Akiwa njiani anaelekea Damascus, Yesu anamtokea, anampiga na mwanga, anaanguka chini. Baada ya kuanguka chini, aliyeongea na Paulo pale alikuwa ni Yesu. Yesu ambaye ndiyo neno, Yesu ambaye ndiye Mungu, ambaye angeweza tu kumalizana naye kumjaza roho hapo hapo. Akamwambia nitakupeleka kwa mtu anaitwa Anania. Umekaa zako chumbani huko, Yesu amenishukia, Yesu amenishukia. Do you have the endorsement of Anania? Yesu anamalizana na Paulo, Paulo anaanguka chini pa, anagaragara pale haoni. Wakati huo huo Yesu ananyoka tena fyu kwenda kwa Anania. So langu ni hili. Look at how Jesus respects his servant and look at how we treat the servants of God. Yesu hakusema hivi Anania anatakiwa awe wa kiroho vya kutosha kuelewa kwamba niko hapa nimekuja mjini Damascus kumuokoa Paulo. Anatakiwa awe wa kiroho. Anania anatakiwa awe wa kiroho. No. Anania yuko nyumbani kwake. Yesu ibidi amgongee hodi, hodi, hodi. Anania anasema nani yeye? Anasema mimi Yesu. Kuna nini leo? Yesu, Yesu Mnazareti. Inabidi afanye kikao na Anania, wakae chini. Anamwambia hivi, kuna mtu anaitwa Sauli amepigwa. Unajua Anania alisema, nimesikia habari zake huyo mjinga. Anaongea kwa hasira kabisa, nimesikia habari zake, ametesa kanisa. Of course there is another There is another revelation behind that, kwamba akati Paulo anakwenda Damascus, Anania ni kama alipewa taarifa na wenzie, oya anakuja. Anania yuko ndani anapiga prayer. Akasema huyo mjinga cross hapa, haingii, haingii, haingii.
Yes.
Anania kaomba. Si unajua kila wokovu lazima mtu afanywe intercession. Anania anaomba mpaka kukawa na spiritual blockage. Paulo amepita maeneo yote kaua watu. Kufika Damascus, na Anania ni mmoja wa mitume ambao hawatajwi kabisa. Lakini he had a very powerful transformer. Kiasi kwamba ukigusa waya wake umeondoka. Paulo anataka kuingia mji wa Anania ili akamuue Anania. Nani? Na Anania anasema hapo uvuki. Rakopakatoya balaba. Jamaa anakaribia kuvuka, anapigwa shoti chini. Ukitaka kujua nani amehusika na maombi yako, angalia nani alipewa taarifa baada ya kuanguka. Ni kama Yesu anarudisha ripoti. Anasema kaka, uliyekuwa unamwombea tumemnyesha mnyooshe. Ni kama malaika wa hivi. Uliyetuagiza tumnyooshe, tumemalizana naye. Kinachofuata Yesu anauliza kwa Anania. Anamwambia Anania, Sauli tayari ameshakamatwa, hana pa kwenda. The terrorist, the terror of the church. Jamaa ambaye ni kama gaidi la kutesa kanisa. Kila mtu anamuogopa. Saa hizi Anania anapewa taarifa amepigwa, yuko pale chini. Anania akiwa amekunja nne, anamwambia Bwana, nimesikia habari zake, siwezi kwenda. Yesu inabidi aombe, amasaji Anania, afanye negotiation. Anamwambia nenda tu, nimeshamshughulikia, nimemueleza yote anatakiwa kufanya. Ndo Anania anawaza sile pale.
Matendo sura ya 9 mstari wa 13.
Ngoja tusome, aga wasije wakasema habari zangu, jamaa amesimama anaongea kwake tu, hata neno hajasoma. Haya, hiyo hapo.
Lakini Anania akajibu,
Anania akajibu, ngoja nisome mwenyewe mtumishi wa Mungu, ninakuwa tabu.
Bwana Amen.
Anasema Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi. Kwa hiyo taarifa za Paulo kwamba ni muuaji, Anania amezisikia sana. Na alipoambiwa anakuja, Anania akasema hatoki mtu ndani. Huyu avuki. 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 Anasema Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi na mabaya aliyowatendea watakatifu wako Yerusalemu. Unaelewa kwamba ripoti yako ya mabaya unaowafanyia watumishi wa Mungu, Anania anairipoti kwa Yesu, anakusemelea. Unaumiza watumishi wa Mungu ovyo ovyo, tunafikiri utatoboa. Kwa sababu tumeambiwa oh, wanasamee, wanasamee. Wanasemeleaga. Hiyo hapo Anania anasema, nimesikia mabaya anayoyafanya kwa watu wako Yerusalemu na watakatifu wako Yerusalemu. Mstari unafuata.
Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu.
Anasema hata hapa amekuja mji huu, ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wa kuitao jina lako. Kwa hiyo Anania alipata prior intelligence, ilimwambia. Anasema hata hapa kwenye mji huu kaja ili awafunge. Wewe unaniambia nikamwombea, nikamwombea wa nini? Maana yake nini? Unaweza ukawa uko kwenye kimeo kigumu cha maisha yako, una kansa linakutesa, una magonjwa yanakutesa, na aneta aliye na uponyaji wako ni Apostle Ndegi. Alafu anamwambia Bwana, kwa aliyonifanyia huyu mjinga na afe. Trust me, Yesu hatumi malaika. Yesu hatumi mtu mwingine. You are dying there. Unalo neno ila roho ya neno huna. Kwa nini? Umeyazoelea mafuta mjini, wanasema. Na ndege kanipigia simu, ndege kakupigia simu, ndege. The man who raised many. Even by age you are supposed to say baba ndege. Umeshindwa kumuita baba, muite basi hata apostle. You see, people don't learn from this woman of God here. I learn a lot. And I tell my wife every day to learn from her. You learn. You want to learn submission in this country. Look at this woman. Sijui kama mmeobserve. Alikuwa anaendelea kuongea na kusema tushangilie, alikuwa bado yuko madhabahuni. Baba aliposimama tu kushika mic, mama ameanza kushuka. You don't observe. Nyinyi mnakuja tu kanisani kuna nini? You don't observe. Observe the protocol. Whenever baba akisimama ameshika tu mic, mama huyo anashuka. She is not preaching when baba is here. She is not. Until she is permitted to. Unajiuliza mafuta yake yametoka wapi? Sio kwa sababu anaomba sana. Aliyeitwa ni baba. Yeye ana mafuta kwa sababu yuko chini ya baba.
Yes.
Mke wangu anaendesha kipindi kinaitwa Amka na Mama PT. Nimemwambia tunaanza siku 70, you don't preach when I preach. Period. Sio mfumo dume, no, ni understanding of authority. Mafuta hayapandi juu, mafuta yanashuka. Una mume, una baba. You must have a father who speaks authority over you. This is the reason why huduma zinakufa ovyo ovyo, biashara za walokole zinakufa ovyo ovyo. Why? Because people don't want to stay under authority. Kwa sababu tu umekusanya watu wawili watatu, unaongea, wewe ni Pastor Tony, una ibada zako pale Millennium Tower, unaona mafuta mengi. Nisikilize. Nisikilize. Upako wa mtandaoni sio upako wa maisha. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana naye atawakweza kwa wakati wake. Anasema kwenye neno lake, Mungu wapinga wenye kiburi, lakini wapa wanyenyekevu neema. Huduma ni neema, biashara ni neema, kazi ni neema, na inawafuataga wanyenyekevu tu. Punguza mifungo, mtumishi wa Mungu, anza kujifunza kunyenyekea. Period. Many things that you are struggling today, you were supposed to get them by humbleness. Yani protokali iko hivi. Umemwona Pastor Winnie hapa? Ana mafuta ya utumishi kabisa. Lakini chief yuko pale. Chief akisema leo utoki, lolote atakaloenda kufanya huko la miujiza mbele za Mungu ni negative. That's why a smart person hata akiwa na issue utamwona anakimbilia mababa. Why? Because you cannot survive without cover. Women, listen to me. You cannot survive without cover. Mume wako amekukatalia usifanye biashara, usifanye huduma, find fathers. Let fathers cover you. Because you are under attack the minute you step out without a yes from your man. Ndio maana watu wana neno, hawana mafuta ya neno. Hawana roho wa neno. Vitu vinaumbika, neno linakuwa mwili, roho wa neno akiwepo. I always applaud my sister. You will always see with fathers. You will always see her with fathers. Always with fathers. You know what? She understands the protocol. That's why she keeps on flying. Fathers, fathers, fathers is what this nation has neglected. Hii nchi inatukana kila mtu. Mithali tu mtu ana followers vyake, anaweza kutukana kila mtu. Anaweza kusema kila mtu. Watu wana neno ila hawana roho wa neno. Kwa sababu roho anakutaka impartation. Roho ni lazima aje Anania. Ni Anania alipoenda. Hivi mnajua kwamba Yesu alimtia upofu Paulo na aliyemponya ni Anania? Unajiuliza swali, kwa nini Mwokozi hakumponya yeye mwenyewe? Yeye ndio mponyaji wa wote. Watu walishika pindo la vazi lake wakapona. Lakini anasema Anania kamponye. Maana yake nini? Ni kama Yesu anasema nikimponya huyu bila kumpa taarifa Anania, mimi na Anania we are in conflict. Maana yake naomba niwape taarifa. Hii ni hata ukijisikia kununa au usipojisikia kununa. Kuna mambo ambayo Apostle Ndege akimkatalia Yesu kwamba mimi kwa kweli kwa hili siwezi kufanya, naomba nikwambie itamchukua. Ndio maana Mungu anatusisitiza tusamee. Unafikiri nini tusamee? Kwa sababu anajua kuna mambo atatuletea tuwaombee watu waliotuudhi. Ni maelekezo ya Yesu, waombeeni mema waliowaudhi. Maana yake nini? Tukigoma imekula, unakufa. Unakufa. This is the reason why people mna neno jingi lakini matokeo ni machache. Punguzeni kuzoelea mafuta. Punguzeni kuzoelea mafuta. Sometimes mama anaweza akakutrust, baba anaweza akakutrust, akakwambia ya kwake au ya nyumbani kwake au ya mambo yake anayopitia. When your father comes that way, anachotafuta ni covering. Biblia inasema hivi, wana wa Nuhu wakamfunika baba yao. Maana yake nini? Una uwezo wa kuclear bili hapa ndani na mtu yoyote asijue. That's where the blessing lies. Sio sasa kwa sababu tu wewe ndio uliyepaka rangi hii madhabahu hapa, Anakuja mtu hapa kanisani kwambia hivi, yani nina uhitaji wa 200,000. Yani si unaona ile madhabahu? Mimi ndo nimepaka, hiyo hela ningekupa. Kuna kitu mimi nilifanya kwenye hii nyumba hii wakati najengwa, na nisikutaka hata kuonekana mpaka nilipolazimishwa na mama. Baba amenitafuta wewe, nyamaza kimya, mute. Ndio mama kusema hivi, usipokuja sasa utajua mimi ni nani. Aza mama, kwa nini tufike mbali? We do and we mute because what we are seeking is not applause from men. Hatutafuti kupigiwa makofi, tunatafuta cha roho. Cha roho. Kaka, kuzaliwa nyumba ya mafuta, sizoelee mafuta. He is your biological father. At the same time, he is your spiritual father. You hear the spiritual part. Otherwise, the spiritual part will go to somebody else. Imetokea kwenye Biblia mara kibao. Mara kibao. Mara kibao. Maana sio watumishi. Neno mnalo. Mafuta ya neno yanataka impartation. Koti la Elia alikunyang'anywa. Koti la Elia liliokotwa. You must decide to bend, to pick the mantle. We pick the mantle. Mantle is picked. Narudia tena. Watu wengi nyumba hii mnalo neno. Huyu baba na huyu mama, they have stayed in the word. Na mnaweza ukaliona neno kwenye miili yao. Hakuna. Mimi mara kadhaa nimemuomba dada yangu afa amenyima. Nimemuomba dada yangu anipe ile transformation course. Mimi nimesoma sio darasani, yale mafaili ya transformation course nimetafuta kwa walioenda shule. Hakuna kozi nchi hii, mimi nakwambia nchi hii ambayo ina mageuzi halisi ya maisha ya watu kama ile transformation course.
Yes.
Hakuna. Watu wanabadilishwa live kabisa from the word. The question is, umeshapokea transformation course? Umeshapokea neno la Mungu? Wewe unajua pa kuingia na pa kutokea. Swali langu ni hili. Kwa nini maisha yako ya reflect spirit of the word? The spirit of the word. Up to you people. Neno tayari lipo. Ila ili tuanze kuona miujiza ya neno, Biblia inasema yeye awapae roho na kutenda miujiza kati yenu awapa kwa kusikia kunakotokana na imani. Tafsiri yake ni nini? Miujiza huwa inakujaga na roho. Kwa hiyo ili tuanze kuona biashara zinaenda, kazi zinaenda, haitoshi kusikia neno. Tunapaswa kupokea na roho ya neno. Na ili tupokee roho ya neno, roho ya neno is by impartation. Yeye aliyeaminiwa na Mungu kwa saa hii anayo roho ya Mungu anayoweza kuiachilia kati yetu kila tukiongea. Kwa hiyo wewe ukiwa unamsikiliza apostle, usikii tu mafundisho, unasikia na roho ya neno. Aliponiambia, aliposema nami, roho ikaniingia. Mungu awabariki. Kesho tena tutaendelea.